Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
E bana, ndio hivyo, mchezo wa kirafiki umemalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates ambako ulikuwa unachezwa kama mchezo wa mwisho wa kirafiki huko Afrika ya Kusini jijini Johannesburg, mji mkuu wa South Africa, kwa Madiba, ambako moja kati ya michezo ilikuwa ikishuhudiwa mkali na kabambe zaidi kuweza kuchezwa kunako viwanja huo. Mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa mara mbili mfululizo Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania umechezwa na mchezo umemalizika dakika 90, Simba 1 Orlando Pirates 1. Matokeo yote haya nakuletea kupitia hapa Dream Online TV. Karibu nikufahamishe kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kumbuka kufanya matangazo na sisi pia kuweza kutangaza biashara yako moja kwa moja kwa bei nafuu na rahisi pia, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukafanya hivyo. Kumbuka kwamba ilikuwa ni kilele cha mazoezi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club nchini Afrika ya Kusini ambako wameingia dimbani leo kukipiga na Orlando Pirates ambako wenyewe ni mabingwa wa Carling Cup South Africa, wakali Orlando Pirates, ambako Orlando Pirates walikuwa ni mabingwa wa kombe hilo hivi karibuni kufuatia kuichabanga mabao 2-0 Kaizer Chiefs, ambako hawa ni mabingwa mara mbili mfululizo. Lakini pia Kaizer Chiefs wamekuwa wamechukua wachezaji kadhaa wa Simba akiwemo James Kotei ambaye amechukuliwa, kiungo mahiri kabisa huyu ambaye ametua kunako klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Lakini pia Orlando Pirates wameendelea kuwa klabu bora barani Afrika, lakini pia Afrika ya Kusini, haswa kwa kile ambacho wameendelea kukifanya ikiwa ni pamoja na kuonyesha kabumbu nzuri. Lakini kunako mchezo huu wa leo, mafungaji wa magoli kwa upande wa Simba alikuwa na wa kwanza kupata goli dakika 33 kupitia kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye ni kiungo mahiri kabisa wa kupanda na kushuka wakati wote wa hapo dimbani. Msimu uliopita 2018 2019 alionyesha uwezo mkubwa, na msimu huu 2019 2020 wanatarajia kuonyesha makubwa zaidi baada ya kuongezewa kandarasi ya miaka 2 kuitumikia Simba Sports Club, hasa kunako michezo ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania Bara. Lakini mchezo huo kwa upande wa goli la Orlando Pirates ulifungwa na Mulenga dakika ya 40. Dakika 7 baadaye Simba waliweza kulengwa na kupigwa goli lingine ambalo ikawa ni sare ya kufungana goli 1-1. Dakika 90 zinakamilika, Simba 1 Orlando Pirates 1. Mchezo wa kirafiki dhidi ya Orlando Pirates ambao umeisha sare ya 1-1, lakini pia Simba wakaendelea kutumia kauli yao mbiu ambayo imeibuliwa kwa siku ya jana, iga ufe, this is next level, nguvu moja kama Tanzania kuna kwa mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo Simba kesho atarejea nchini hapa katika kujiandaa na Simba Day, lakini pia kujiandaa kuelekea kule Msumbiji kucheza na UD Songo ambao wamepangiwa kunako midani za kimataifa, wakicheza kati ya Agasti 9, 10 ama 11 hapo wanaweza wakacheza kunako mchezo huo. Baada ya hapo pia tukashuhudia makubwa zaidi kunako michezo mingine mbalimbali inayofuata, ikiwa ni pamoja na maandalizi waliyofanya kule South Africa iliyodumu takriban kama siku 25 26 hivi ambazo zinahesabika kuweza kufanya maandalizi kunako michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba ametengeneza combination nzuri ya wachezaji kwa pamoja, kuhakikisha kwamba wamekutana wote, kwa kuhakikisha pia wanatengeneza combination nzuri kuelekea katika michezo mingine yote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nikutafute ama niungane naye wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kutangaza nasi, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kupata taarifa zetu zote mbalimbali zinapochukua nafasi ulimwenguni kote.